Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'an al-Karim, leo tunaingia Suratu Ali Imran. Sura hii Ali Imran ni sura ya tatu, pia tuko kwenye juzuu ya tatu. Suratu Ali Imran ni katika sura zilizoteremka Madina. Maana yake kwamba kutakuwa na sheria humu. Sura za Madina zilikuja na sheria, na sheria ambazo zitatajwa sana katika sura hii ni sheria zinazohusiana na masuala ya jihadi. Ndiyo mengi ambayo yako katika sura hii tutayakuta. Lakini pia sura pia imekuja pia na kuzungumzia masuala ya akida, kuthibitisha upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ina aya 200. Min makasidi sura, miongoni mwa makusudio makuu ya sura hii, ithbat. Sura imekuja kuthibitisha anna dini alislami, ya kwamba dini ya Kiislamu huwa alhaq, ndiyo dini ya kweli na dini ya haki. Na imekuja kuthibitisha hilo raddan, kuja kuradi ala shubuhati ahli alkitabi, kuziradi shubha walizozigia watu wa vitabu. Kwa upande mwingine, watathbitan lilmu'minina, pia imekuja kuwathibitisha waumini. Min makasidi sura, miongoni mwa malengo ya sura hii, kwanza ithbat, imekuja kuthibitisha anna dina alislami, ya kwamba dini ya Uislamu huwa alhaqu, ndiyo dini ya haki. Raddan ala shubahati alkitabi, imekuja kuthibitisha hilo kuradi shubha za watu wa vitabu walizoziingiza katika dini hii, kuonyesha kama kwamba si dini ya kweli, basi imekuja kuradiwa hizo imani zao na shubha zao. Lakini pia watathbitan lilmu'minina, na pia imekuja kuwathibitisha waumini kwamba wasijihisi kwamba wamekosea kwa kule kuwa kwao Waislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Hizi harufu kama hizi tushapita huko nyuma tafsiri yake, ambazo ni nyingi tu maulama wamefasiri. Tafsiri maarufu ni kwamba Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye anayejua makusudio ya herufi kama hizi zilizokuja mwanzoni mwa sura. Allah ndiye anajua kuonyesha kwamba hizi sura zilizoanza na harufu kama hizi, basi hizi herufi ni katika aya ambazo tafsiri yake ajua Allah, hakuna mtu ajua. Kwa maana hiyo itakuwa zimeingia kwenye kile ambacho tutakiona mbele huko, kwamba Allah anasema katika Qur'ani kuna aya muhkamat, lakini nyingine mutashabiha. Kwa hiyo hizi alif lam mim kaf ha ya ain sad, zile harfu muqatta'a zitaingia katika aya mutashabiha. Kwa huko nyuma tushafasiri neno hili sana tu. Wapo pia waliopita kwamba Allah anaapa kuwapia majina yake matatu ambayo yameanzia na hizi herufi, ambayo alifu ni Allah, lamu Latif na mimu Majid. Lakini wengine wakasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta herufi kama hizi kuwa challenge makafiri wanaosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani ametunga mwenyewe. Kwa hiyo Allah akaleta sura zenye harufu kama hizi kuwa challenge, kwamba kuwataka na wao walete, kwamba ikiwa Muhammad kaleta kitu kama hichi, Basi katumia herufi hizi hizi alif lam mim kaf ha ya ain sad ya sin kaf, tupo alif lam ra, ni hizi hizi ambazo mwatamka nyote herufi hizi Waarabu. Kwa maana nyewe tumieni mlete kitu kama hicho. Baada ya kuleta alif lam mim akasema Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila yeye peke yake. Kwa nini yeye ndo anapasa kuabudiwa kwa haki peke yake? Kwa sababu ya sifa nyingi alizonazo, lakini hizi mbili peke yake zathibitisha kwamba yeye ndiye anayepaswa kuabudiwa peke yake. Kwa sifa gani? Kwanza, Alhayyu, yeye ndiye aliye na uhai wa uhakika. Kwa maana kinachopaswa kuabudiwa lazima kiwe kina uhai wa uhakika, si uhai wa kubahatisha. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye la ilaha illa huwa, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila yeye. Kwa sababu gani? Alhayyu, yeye ndiye yuko hai, uhai usio na ufu, uhai usio na mwisho. Lakini pia Alqayyumu, anasimamia mambo mwenyewe, hawakilishi. Kwa sifa mbili hizi, miongoni mwa sifa nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazo, hizi mbili basi zathibitisha kwamba yeye ndiye apasaye kuabudiwa pekee, si mwingine. Kwamba anayepaswa kuabudiwa lazima awe na uhai wa kudumu, lakini pia awe anaweza kuendesha na kusimamia mambo mwenyewe. Hizo sifa ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, Allah hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye. Alhayyu, aliyekuwa yuhai, uhai usiokwisha. Alqayyumu, tena mwenye kusimamia mambo mwenyewe. Tafsiri hiya suratun madaniya, suratu Ali Imrani ni sura ya Madina. Kule nyuma tuliwahi kusema kwamba tukiambiwa sura za Madina au sura ya Maka wamaanisha nini? Nakumbuka tulisema hicho kitu. Pakisema sura za Madina, maana yake hizo sura ilishushwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alishahamia Madina. Na ukiambiwa sura ya Maka, maana yake ilishuka kipindi kile Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anaishi Maka. Yawezekana ilishuka Madina, lakini kipindi kile Mtume anaishi Maka. Sura ziligawiwa katika hali hizo mbili. Tunaelewana nafikiri. Haya. Sumiyat suratu Ali Imran, imeitwa hii sura Ali Imran, watu wa Imran. Kwa nini? Lidhikri Ali Imran fiha, kwa sababu ya kutajwa watu wa Imrani katika sura hii. Ali Imran tutakuja kuona ni katika waja waliokuwa wema ambao mpaka wametajwa katika Qur'ani hii. Tutakuja kuona huko mbele kisa chake Ali Imran. Kwa hiyo kwa sababu kuna hicho kisa cha familia ya Ali Imran, ndiyo maana ikaitwa suratu Ali Imran. Fil ayati 33, hicho kisa kimekuja kutajwa katika aya 33 mina sura, katika sura yetu hii. Hiya suratun madaniya, ni sura iliyoshuka Madina. Sumiyat suratu Ali Imran, imeitwa sura hii ni sura ya watu wa Imrani, lidhikri Ali Imran, kwa sababu ya kutajwa watu wa Imrani fiha, kwenye sura hii. Fil ayati 33, kwenye aya ya 33 mina sura, katika sura hii. Alif Lam Mim, hadhihi alhuruf, harufu hizi almuqatta'a, harfu za mkato, taqaddama nadhiruha, imeshatangulia mfano wa harufu kama hizi kuzifasiri fi surati al-Baqara, kwenye sura al-Baqara tulipita hizi. Wa fiha, katika harufu hizi isharatun, zinaashiria ila ajzi al-arabi, Inaashiria kushindwa Waarabu, ajzul arab, kushindwa Waarabu anil itiani, kuleta bimithli hadha alqurani, mfano wa Qurani kama hii. Maa annahu, pamoja na kwamba Qurani yenyewe muallafu min mithli hadhihi alhurufi, imetungwa kutokana na mfano wa harufu kama hizi, allati, ambazo budiat fiha sura, ambazo zimeanziwa katika sura hiyo, wallati, na harufu ambazo yurakibuna minha kalamahum, wao wenyewe wanapandishia maneno yao kwa kutumia herufi hizi, lakini la ajabu wanashindwa kuleta masomo au kisomo kama hichi. Alif Lam Mim, hadhihi alhurufu almuqatta'a, harufu hizi za mkato, taqaddama nadhiruha, zimeshatangulia mfano wa harufu kama hizi kulifasiri fi surati al-Baqarati, katika suratul Baqara, sura iliyoisha hapo nyuma. Wa fiha, na ndani ya harufu hizi isharatun, zinaashiria ila ajzi al-arab, kushindwa Waarabu anil ityani, kuleta bimithli hadha alqurani, mfano wa kisomo kama hichi. Tena wanashindwa ma annahu, pamoja na kwamba kisomo chenyewe hichi muallafu min mithli hadhihi alhuruf, kimetungwa kutokana na mfano wa harufu hizi alif lam mim kaf ha, ndio hizi hizi, alati ambazo budiat biha asura, harufu ambazo zimeanzwa katika sura hizo ndio hizi hizi. Wallati yurakibuna minha kalamahum, harufu ambazo wao wenyewe maneno yao wanapozungumza wanapandishia maneno kwa kutumia herufi hizi, lakini wanashindwa kuleta kisomo kama hichi. Kwa hiyo kuonyesha muujiza mkubwa. Nazzala alaika alkitaba bilhaqi, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kwako Muhammad kitabu. Allahu ya tafsiri, Allahu alladhi, Allah ambaye la ilaha, hakuna apasai kuabudiwa kwa haki, yu'badu, hakuna anayepasa kuabudiwa bihaki, kwa haki, illa huwa, illa yeye, wahdahu, peke yake, duna siwahu, pasi na mwingine asiyekuwa yeye. Alhayu, aliye hai, hayatan kamila, uhai uliokuwa umekamilika, la mauta fiha, uhai huu hauna ufu ndani yake, wala naqs, wala hauna mapungufu kama wakwako na wakwangu. Si tuko hai, lakini uhai wetu mapungufu. Sasa hivi tunakwenda kufa, si ndio? Unakwenda kufa shekhe, unapita upepo jitu zima, handsome boy, tena pengine wewe kamanda wa jeshi au kama kamanda wa polisi, unapita upepo. Tupo eh? Na yote atakayopita usiku huna habari nayo. Huu ni uhai ambao una mapungufu. Yeye ni hai, uhai wake hauna mapungufu, hauna ufu, wala naqsa fihi, hakuna mapungufu. Alqayyumu, mwenye kusimama mwenyewe, alladhi, ambaye kama binafsihi, anasimama mwenyewe kutekeleza mambo yake. Fastaghna an jamii khalqihi, Allah hahitaji, hana haja, si muhitaji an jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote, hakuna hata mmoja kwake Allah ana shida kwake. Si muhitaji kwa viumbe wake wote. Allah si muhitaji kwa malaika, Allah si muhitaji kwa majini, Allah si muhitaji kwa binadamu, si muhitaji kwa kiumbe chochote. Allah yeye mwenyewe asimama mwenyewe kama yeye katika kuendesha mambo. Tofauti sisi mambo tunasimamiwa. Hata yale ambayo wewe pengine ulikuwa una uwezo wa kufanya, lazima umpe mtu wa kufanyia, huwezi kuyafanya. Allah anaendesha mwenyewe, anasimamia mwenyewe. Fastaghna an jamii khalqihi, ametosheka, si muhitaji kwa viumbe wake wote. Wabihi qamat jamiul makhluqati, na kutokana na huu usimamizi wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo maana qamat jamiul makhluqati, Vimesimama viumbe vyote katika hali hiyo. Fala tastaghni anhu, viumbe wao hawawezi kutosheka na Allah fi kulli ahwaliha, katika hali zake zote viumbe hawawezi kutosheka kusema sisi hapa hatumuhitaji Allah kwenye hili au kwenye hili, sisi ni wahitaji kwa hali yote. Allahu alladhi, Allah ambaye la ilaha yu'badu, hakuna apasaye kuabudiwa bihaki, kwa haki, illa huwa wahdahu, isipokuwa yeye pekee, duna siwahu, pasi na mwingine yoyote asiyekuwa yeye, hafai kuabudiwa. Alhayu, aliye hai, hayatan kamila, uhai uliokamilika, kamila, uliokamilika, la mauta fiha, hauna ufu. Allah hakumbwi na mauti yeye, la mauta fiha wala naqs, wala hakuna mapungufu katika uhai wake. Alqayyum, mwenye kusimamia mwenyewe mambo, alladhi qama binafsihi, ambaye anasimama mwenyewe mwenyewe kama mwenyewe anasimama, hahitaji kwamba yeye kama mimi na wewe ili usimame lazima upatiwe hewa ya oxygen, uitafute wapi wewe hujui pa kuipata, yuko anayekuletea, ndio maana wasimama. Lazima utoe carbon dioxide, nani anakutolea hiyo? Wewe huwezi kutoa, yupo anayekusimamia kukupatia hiyo hali. Lakini ili uwe hai lazima upate chakula ule, nani chakula anakuletea? Yupo anayekuruzuku kukusimamia kukupa vyakula. Yeye anasimama yeye kama yeye, uhai wake hauhitaji oxygen, hauhitaji sijui carbon dioxide, hauhitaji sijui apate pembe apate nini, hauhitaji hicho chochote uhai wake. Kama binafsihi, anasimama mwenyewe. Fastaghna, Allah ametosheka, hana haja, si muhitaji, an jamii khalqihi, kwa viumbe wake wote Allah si muhitaji. Wabihi, na kwake yeye Allah, qamati jamiul makhluqati, ndiyo viumbe vyote vinasimama kwa ajili yake yeye. Yani yeye kama ingekuwa hayupo, basi hakuna kiumbe duniani kinaweza kusimama, ingekuwa hakuna kabisa, vyote vyasimama kwa sababu yake yeye. Fala tastaghni, viumbe havitosheki, havijitoshelezi anhu, kutokana na Allah, wakawa wao wajitolesha wenyewe, hawana haja na Allah. Hicho kitu kwa viumbe hakuna tena. Fi kulli ahwaliha, katika hali zake zote viumbe, basi hawezi kukosa uhitaji wa kumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Nazzala alayka bilhaq kitaba, ameteremsha kwako Muhammad kitabu cha Qur'ani, bilhaqi, kwa haki, musaddiqan, kinachosadikisha, lima baina yadayhi, yale yaliyopita nyuma yake, kwa maana vitabu vya Taurati, Injili na vinginevyo. Wa anzala taurata, na ameteremsha Taurati kwa Musa, wal injila, na akateremsha Injili kwa Isa alayhi salam. Nazzala alayka alkitaba, ameteremsha kwako Qur'ani, kitabu hichi, bilhaqi, kwa haki, musaddiqa, ambacho kinakuja kusadikisha, lima baina yadaihi, yale yaliyopita kabla ya Qur'ani. Wa anzala taurata, na aliteremsha Taurati huko nyuma kwa Musa, wal injila, na pia aliteremsha Injili kwa Isa. Si kwamba mageni haya. Allahu alladhi nazzala alayka, ameteremsha kwako ayuha nabii, ewe mtume, alqur'ana, ameteremsha Qur'ani bisidqi, kwa ukweli kabisa, kusadikisha, ambayo imekuja kuzungumza ukweli, fil akhbari, katika habari zake, wal adli fil ahkami, na uadilifu, hukumu zake zimekuja kwa uadilifu sana, muwafiqan, zinaendana, lima sabaqahu, na zile zilizotangulia, min alkutubi alilahia, miongoni mwa vitabu vya Allah vya kiungu. Fala tuaridhu bainaha, Havipingani baina ya hukumu zilizomo katika Qur'ani na hukumu zilizomo katika vitabu vilivyopita. Fala tuaridu bainaha, hazipingani. Wa anzala taurata, na akateremsha Taurati ala Musa, kaiteremsha Taurati kwa Musa. Wal injili ala Isa alayhi wasalam, na Injili kwa Isa, Allah awape amani juu yao. Kateremsha Injili na Taurati min qabli, kabla tanzili alquran, kabla ya kushushwa Qur'ani aliteremsha hizo Taurati na Injili. Kabla tanzili alquran alaik, kabla ya kushushwa Qur'ani kwako aliteremsha Qur'ani Taurati na Injili huko nyuma. Wa hadhihi alkutub alilahiyya, na vitabu hivi vya kiungu, kullaha, vyote, hidayatun wa irshadin, ni hidaya, yani ni uongofu wa irshadi na kuelekeza, ni maelekezo yamekuja kuwaelekeza linnasi, watu, ila ma fihi salahun, kwenye yale ambayo kuna maslaha ndani yake, dinihim, maslaha katika dini yao, wa duniyahum, na katika dunia yao. Wa anzala alfurqana, na akateremsha Furqani, yani Qur'ani ndio upambanuzi, alladhi, Qur'ani ambayo yu'rafu bihi, hujulikana kwa kupitia Qur'ani, alhaq min albatil, inajulikana haki kutokana na batili kwa Qur'ani. Ukiisoma Qur'ani basi utajua haki ni ipi na utajua batili ni ipi. Ndio kazi ya Qur'ani iliyokuja kufanya. Walhuda min ad-dalal, na pia utajua wewe kupitia Qur'ani utaujua uongofu uko wapi kutokana na upotofu uko wapi. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, biayati llahi, ndio nimeanza kusoma sherehe kabla ya aya yenyewe, si ndio? Au vipi? Na nyinyi mnaniangalia tu. Haya, anasema min qablu huda, ndio eh? Ameteremsha Taurati na Injili min qabl, kabla ya Qur'ani, min qabl, kabla ya Qur'ani, na ameteremsha hiyo hudan linnas, ni kwa sababu ya uongofu wa watu. Wa anzala alfurqana, na akateremsha Furqani, manake utambuzi kwa maana wa Qur'ani hiyo. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayati llahi, kuzikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu kali. Wallahu azizun, na Allah ana nguvu. Sio ukasema waliokufuru watakuwa na adhabu kali. Ukitizama waliokufuru kina nani wale nani yule wa Marekani aitwaje? Mimi namsahau jina lake, BJ, nikimtaja sivyo mtanisamehe. Yule rais anaitwaje? Biden, au sio? Ana dola kubwa, ana nyuklia, sijui kuna na nani, sijui Mrusi na hivi. Adhabu kali kweli. Ana nguvu huyu. Sio ukaona kwamba labda ukadanganyia sema hiyo adhabu bwana wengine hata tuadhibu mie na wewe. Hata nani? Yeye ni azizu, ana nguvu, aweza muadhibu yote. Tena dhuntiqam, ni mwenye kulipiza kisasi. Kimkufuru hakuachi, labda ukaombe samahani. Ukiomba samahani, yeye ni mpokeaji wa samahani, lakini ukimfanyia vituko hakuachi, hakuachi, maana ni uadilifu, yeye ni adil, na katika uadilifu manake lazima akulipe ulichokifanya, na kilipo cha maasi ni adhabu. Kwa hiyo dhuntiqam ni mwenye kulipiza kisasi. Min qablu, ameteremsha Qur'ani Taurati na Injili kabla ya kushuka Qur'ani, hudan linnasi, ambazo hizo ni uongofu kwa watu. Lakini wa anzala alfurqana, pia alafu akateremsha hiyo Furqani, yani Qur'ani, utambuzi huo wenye kupambanua haki na batili.
Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, biayati llahi, kuzikufuru aya za Allah, lahum adhabun shadidu, watapata adhabu kali. Wallahu azizun zuntiqam, na Allah ana nguvu na ni mwenye kulipiza kisasi. Hii tafsiri hapa amechanganya aya mbili hizi, kazichanganya pamoja, ndio maana tukaona tunakwama. Sawa eh? Kwa tunaanza tena. Nazzala alaika ayuha nabii, ameteremsha kwako ewe nabii alqur'ana, Qur'ani, bisidqi, kwa ukweli kabisa, kuthibitisha ukweli, fil akhbari, wa habari zake, wal adli fil ahkami, na uadilifu katika hukumu zake. Tena muwafiqan lima sabaqahu, kinaendana na vile ambavyo vimetangulia kuitangulia Qur'ani, min alkutubi alilahia, miongoni mwa vitabu vya kiungu. Fala tuaridhu bainaha, havipingani baina ya vitabu hivyo. Wa anzala at-taurata ala Musa, akashusha Taurati kwa Musa alayhi salam, wal injili, na injili ala Isa alayhi salam, kwa Isa vile vile alayhi salam. Min qabli, vimeshushwa hivi tanzili alqur'ani, ya kushushwa Qur'ani, alaika, kwako. Wa hadhihi alkutub, na vitabu hivi alilahia vya kiungu, kullaha hidaya, vyote ni uongofu wa irshadi, na ni maelekezo linnasi, ambayo inawaelekeza watu ila mafihi, kwenye yale ambayo ndani yake salahu dinihim, kuna maslaha katika dini yao, yani akhira yao, wa duniyahu, na katika dunia yao. Wa anzala alfurqana alladhi, na akateremsha Furqani, yani Qur'ani ambayo yu'rafu bihi, hujulikana kwa kupitia Qur'ani, alhaq, itajulikana haqu, haki, min albatil, kutokana na batili, walhuda min aldalal, na uongofu kutokana na upotofu. Walladhina kafaru biayati llahi, na wale waliokufuru aya za Allah, allati anzalaha alaika, ambazo amezishusha kwako Muhammad, lahum adhabun shadidu, watakuwa na adhabu kali. Wallahu azizu, na Allah ana nguvu, nguvu ambazo la yughalibuhu shay, hashindwi na nguvu yoyote, si Umoja wa Mataifa, si umoja gani, nguvu zake la yughalibuhu shay, hazishindwi na nguvu yoyote. Dhuntiqam, ni mwenye kulipa kisasi. Kwa nani? Mimman kadhaba rusulahu, miongoni mwa wale waliokadhibisha mitume wake, wa khalafa amrahu, na wakenda kinyume na amri yake, lazima alipize. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, si mbinguni si ardhini. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi, hapafichikani kwake shay'u, chochote, fil ardi, si duniani, wala fi samai, wala si mbinguni. Hakuna kitu kitafichika kwa Allah asikijue asikione, hakuna. Inna Allaha la yakhfa alaihi, hakika Allah hapafichikani kwake shay'un, chochote, fil ardhi, duniani, wala fi samai, wala mbinguni, huko havifichikani, kinachofanyika chote ajua. Inna Allaha, hakika Allah, la yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, fil ardhi, katika ardhi, wala fi samai, wala katika mbingu. Kad ahata ilmuhu, kwa hakika imezunguruka elimu yake, bil ashiyai kulliha, kuvizunguruka vitu vyote, yani kila kitu basi kimezungurukwa na elimu ya Allah. Manake Allah akijua nje, ndani, juu, chini, pembeni, mbavuni, ana elimu yake imezunguruka kukijua kila kitu. Ahata ilmuhu, imezunguruka elimu yake bila shaka kuvizunguruka vitu vyote, dhahiruha wa batiniha, vile vilivyokuwa wazi na vile vilivyokuwa vimejificha. Allah kwake kilichojificha yani ni sawa sawa na kiko wazi, hakuna tofauti kwa Allah. Kilichokuwa wazi na kilichojificha kwa Allah vyote ni sawa kwake. We ukijificha na yule aliyokaa barabarani, yeye kwake sawa sawa tu. Anavokijua kile kilichoko barabarani na anavokijua hicho kilichojificha, basi ni sawa tu. Kama wajisumbua bure tu ukijificha.